Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua amerejea nchini Kenya hii leo Alhamisi, Agasti 21 mwaka 2025 baada ya kukatiza kwa ghafla ziara yake ya kisiasa nchini Marekani. Gachagua aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta baada ya safari ya saa 15 kutoka Marekani. Mara tu baada ya kutua, Gachagua alipokelewa kwa shangwe na nderemo na umati mkubwa wa wafuasi wake pamoja na viongozi wa kisiasa waliomiminika uwanjani kumkaribisha. Wafuasi hao waliokuwa wamejipanga katika sehemu ya mapokezi ya uwanja huo walikuwa wakipiga kelele, wakiimba nyimbo za mshikamano na kubeba mabango yenye jumbe za kumuunga mkono. Tukio hili lilivuta hisia za wengi, huku baadhi ya wanasiasa waliokuwa wameandamana naye wakieleza kuwa kurejea kwake kunazua matumaini mapya ndani ya chama na kwa wafuasi wake waliokuwa na wasiwasi kufuatia hali ya sintofahamu iliyozuka wakati wa ziara yake. Ingawa kuzungumza kwa kina na wanahabari alipowasili, Gachagua alionekana mwenye tabasamu akiwapungia mkono wafuasi wake na kuwashukuru kwa mapokezi ya kipekee. Viongozi waliohudhuria mapokezi hayo walidokeza kuwa atahutubia taifa katika siku chache zijazo ili kueleza kwa kina sababu za kurejea mapema kutoka ziara yake. Ziara ya Gachagua Marekani ilikuwa imepangwa kudumu kwa wiki 4, lakini ikatatizwa ghafla katika wiki ya pili, jambo ambalo limezua maswali miongoni mwa wachambuzi wa siasa pamoja na wafuasi wake. Hata hivyo, baadhi ya duru za kisiasa zimeeleza kuwa huenda hali ya kisiasa nchini humo ndiyo iliyomlazimu kurejea mapema. Wengi wanaamini kuwa kurejea kwake nchini kunaashiria mwanzo mpya wa harakati za kisiasa, huku akitarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu hatima yake ndani ya ulingo wa siasa za nchini.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.